Yo, oh nigga, believe or no, but I made a video costed me over 100 million 35. And guess who did?
Yeah, we cooking.
Man, this is my first video invested over 100 and something, man. It's crazy, but you know what? You better be ready for this.
This is you guys.
It's another level. Bombo crack.
Hatimaye msanii Harmonize ametoka hadharani na kutangaza kiasi ambacho ametumia kwenye kutengeneza video yake ya I Made It, wimbo ambao amemshirikisha rapa kutoka nchini Marekani aitwaye Bobby Shmurda pamoja na Bien wa Sauti Sol kutokea pale nchini Kenya 254. Msanii Harmonize amesababisha gumzo kubwa na mijadala kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu pesa ambazo amezitaja ni nyingi kinoma noma. Sawa, ngoja nikupe story kamili kuhusiana na hii taarifa ambayo nimekuandalia. Kabla sijaendelea, mimi ni Timothy Malyi Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu pamoja. Msanii Harmonize kupitia Insta story yake ameshare video ikimuonesha yeye akiwa na director Ivan, director ambaye anafanya vizuri kwa sasa kwenye industry. Harmonize alisikika akisema kwamba video yake ya I Made It imetumia zaidi ya shilingi milioni 135 mpaka kukamilika kwake, kitu ambacho kimetengeneza mijadala kwenye mitandao ya kijamii. Wengine wanasema kwamba Harmonize huenda akawa yupo sahihi, lakini wengine wamekataa, wamesema Harmonize pesa hizo ameongeza tu, lakini video hiyo haiwezi kufikia pesa hiyo. Sasa ukweli ni kwamba Harmonize kwenye video ya I Made It ametumia nchi tatu kwenye kushuti video hiyo. Nchi ya kwanza ni Marekani, lakini pia ameenda nchini Kenya na hapa nchini Tanzania. Ameenda Marekani kumfuata Bobby Shmurda, rapa ambaye amemshirikisha kwenye huo wimbo na anaishi nchini Marekani. Kwa hiyo ilimlazimu kwenda nchini Marekani ili kuweza kupata video na rapa huyo, lakini pia alienda nchini Kenya kwake Bien wa Sauti Sol ili kuweza kurekodi naye vipande vyake na vipande vingine ameshutia hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo ni nchi tatu ambazo zimetumika kushuti video ya wimbo wa I Made It wa kwake Harmonize. Lakini pia humo ndani ikumbukwe yupo rapa Bobby Shmurda kutokea nchini Marekani, na kule tumeona kuna helikopta imetumika kwenye video. Kwa hiyo huenda pesa hiyo ambayo Harmonize ameitumia ikawa ni kweli kabisa na wala hajaongeza sifuri mbele. Lakini kikubwa ni kwamba tunasubiria tuone video hiyo itakapoachiwa ili tuweze kuitazama kwa umakini na tuone kama pesa ambayo Harmonize ameitaja ina thamani ya hiyo video ambayo ataiachia. Lakini mpaka muda huu hapa tunashindwa kukubali ama kukataa moja kwa moja kwa kile ambacho amekisema Harmonize. Kikubwa tunasubiria hiyo video iweze kutoka ili tuweze kuangalia kama ni kweli Harmonize ametumia zaidi ya milioni 135 kwenye hiyo video, kwa sababu video haiwezi kujificha. Kama itakuwa ni nzuri na vitu ambavyo vimetumika humo ndani vya gharama, tutaona tu, wala haitokuwa na ubishi wowote ule. Sawa, andika maoni yako hapo chini ya comment kuhusiana na hii taarifa ambayo nimekuletea. Msanii Harmonize amesema kwamba ametumia zaidi ya milioni 135 kwenye kutengeneza video ya ngoma yake ya I Made It ambayo amemshirikisha rapa kutoka nchini Marekani Bobby Shmurda na Bien wa Sauti Sol kutokea nchini Kenya 254. Andika maoni yako hapo chini ya comment, alafu mimi nitapitia maoni yako kwa uzuri kabisa. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Bye bye.